Familia na wanakijiji wameshika tama wakitafakari kitendo cha Beth Wangui. Walikusanyika katika bwawa hili lililoko kijiji cha Dimu, eneo la Elbergon. Viatu vya kanda mbili walizokuwa wanavaa marehemu zinaelea juu ya bwawa baada ya mama huyu kujirusha akiwa amebeba wanawe wawili. Blessings Njeri, mwanawe wa kike wa miaka 10, alifariki huku kitinda mimba wake mwenye umri wa miaka 3.5 akiponea chupuchupu.
Ni kukimbia tu, nilikimbia hapa kwa maji, nikakuta mtoto anataka kutoka, alikuwa pale anaguza majani inakatika, anaguza majani ikakatika. Mimi tu nilikanyanga vizuri, nikasikia hapo nitamuweza, nikamchukua mkono akatoka. Nikaona ule ni mtoto wa Beth, nikamuuliza mko na nani? Tuko na mamu wako kwa maji na Blessing wetu wako kwa maji. Kamwambia ni nani aliwatupa? Ni mtu mwingine ama ni mama yenu? Hapana, ni mama. Blessing ametupwa mara tatu akitoka, lakini sasa amemlalia. Alimtupa na akamlalia ndio asitoke.
Mamake marehemu Teresia Njoki anasema mwanawe alirejea kutoka mjini Kakamega alikokuwa ameolewa siku ya Jumapili wiki jana, akionekana kuzongwa na mawazo na afya yake kudhoofika.
Alikuwa na stresi, na tena boma yenye walikuwa nakaa walikuwa wameachiliwa, hawakuwa na chakula.
Kulingana na wakazi, mayowe ya mtoto mchanga yalisikika mwendo wa saa 1 usiku kutoka kwenye bwawa hili. Chifu wa lokesheni ya Mutamayo Bethwel Kibe amewataka wenyeji kuwa wenye subira na kusema yanayowasibu, kwani wanaweza kupata msaada badala ya maafa.
Tunawaza na kuwazua vile tutasaidia hawa watu wetu kuwa na masemina ili mtu ajue kwamba tabu sio mwisho wa maisha.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.